Jeshi la polisi hapa mkoani Mwanza linawashikilia watuhumiwa kadhaa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kosa la kuvunja ghala la kuiba television 167. Katika tukio hilo la wizi wa television 167, jumla ya watuhumiwa 21 kutoka maeneo mbalimbali katika mikoa ya Simiyu, Shinyanga pamoja na hapa Mwanza wamekamatwa, na kuna baadhi yao tunaendelea kuwatafuta, ikiwemo yule fundi ambaye anachonga funguo ili tuweze kumdhibiti anafanyaje biashara zake. Je, ni kila mtu akija na funguo anamchongea au la? Ghala hili linamilikiwa na kampuni ya ZAK Solution. Hii ni kampuni ya raia kutoka China na yenyewe ilikuwa ikiagiza television za size mbalimbali au za ukubwa mbalimbali na kuzileta hapa Mwanza na wanazihifadhi katika ghala lao kule Capri Point. Lakini walinzi ambao walikuwa wameweka katika ghala hilo kuchunga mali hizo walitengeneza funguo bandia na kwa kushirikiana na wezi walifungua makufuli yaliyowekwa pale na baadaye kuiba TV zipatazo 167. Tukio hilo liliripotiwa kwa polisi na bahati nzuri polisi wa Mwanza baada ya kupata taarifa hizo walienda hadi kwenye eneo la tukio wakakagua tukio, baadaye wakapata alama za vidole pamoja na alama za miguu na nyayo na ukagua kamera ambazo ziko pale na waliweza kuwabaini wahalifu hao. Katika ufuatiliaji, jeshi la polisi lilikwenda maeneo mbalimbali katika mikoa ya Simiyu, Shinyanga na hapa jijini Mwanza na wamefanikiwa kuwakamata baadhi ya wahalifu akiwemo yule ambaye alienda kuchonga funguo, mlinzi alienda kuchonga funguo na wale ambao waliiba na baadhi ya watu ambao walinunua mali za wizi vile vile tumewakamata, tuko nao hapa. Wamebakiwa watuhumiwa wachache ambao tunawatafuta na watakaopatikana watafikishwa mahakamani siku sio nyingi. Pia katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoani kwetu linawashikilia watu watano ambao walihusika na mauaji ya mwalimu wa shule ya sekondari ya wasichana wa pale Bwiru. Huyu mwalimu alikuwa nyumbani kwake amelala usiku, wakaingia wezi pale sebuleni, na wakati anataka kupiga kelele ya wezi walimchoma na kitu chenye ncha kali, tunahisi kama sio kisu ni bisibisi, katika maeneo ya kichwa chake, na alidondoka na kuvuja damu nyingi pale, na baadaye wakati anataka kupelekwa hospitalini alipoteza maisha. Lakini wezi wale walifanikiwa kuiba mali mbalimbali zikiwemo TV aina ya Itel, kulikuwa na redio aina sabufa, sapiano, lakini kulikuwa na pasi ya umeme pamoja na pasi ya umeme na Africab. Kwa hiyo tulifuatilia kwa kina kwa askari wetu wa ufuatiliaji na taarifa za kiintelligence, ambapo watuhumiwa wanne watano kama nilivyotaja hapo awali walikamatwa wakiwa na vifaa hivyo katika maeneo mbalimbali hapa jijini Mwanza, kule Pasiansi na maeneo mengine. Watuhumiwa ambao wamekamatwa nitawataja hapa. Yumo Justin Lucas, huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 33. Daniel Edward ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Bwiru. Pasco Nyamuhanga naye alikamatwa na baadhi ya vifaa kule maeneo ya Kitangiri, ana umri wa miaka 22, na mwingine anaitwa Hussein Saleh au wenyewe wanamuita Kisesa, ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Jiwe Kuu, na wa mwisho ambaye tulipata vifaa anaitwa Elisha Jonathan mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Bwiru pale Bwiru Press.